Watu walikuwa wanajaa wengi.
Eh. Mm.
Umeme wakati huo haujasambaa vijijini, walikuwa wanatumia jenereta.
Hamna. Okay. Sawa.
Kenda tukakaa nyuma ya nyumba ya mwalimu,
Mm.
tulia hapo. Baadaye
Mm.
kasema sasa ngoja nitarii,
Zunguke.
nizunguke nione mandhari vizuri.
Yeah.
Zunguka, kaangalia, nikatembea hewani sasa hapo ninaruka ruka. Kainu wa upepo mwingi.
Mm.
Mwezi wa 9 hapo kiangazi kikubwa.
Okay.
Pepo mwingi, vumbi, watu wakaenea vumbi kila mtu.
Mm. Kuna mkutano.
Kwenye mkutano.
Yeah.
Nikaenda nikapaki upande wa mashariki, nikaganda tu hewani hapo nikakaa.
Mm.
Tulia.
Hewani.
Hewani tu.
Mm.
Angalia mandhari ya mkutano unavyoendelea.
Okay.
Baadaye
Mm.
karudi.
Aha.
Kaja nikatua nikashuka. Kaambia hawa hawana dawa. Hapo nilikuwa napima kwamba kuna dawa gani ambayo wanayo hapa.
Ah, okay. Yeah.
So dawa zote nilikuwa nasoma kupitia ile hirizi, najua tu kwamba kama kuna dawa ni ya nchi gani, kabila gani.
Ah, unaijua.
Ninajua.
Okay.
Na uwezo wa kuitengua pia nilikuwa nao.
Sawa sawa. Mhm.
Kipindi hicho sasa nikiwa na begi ndogo yenye ngozi ya binadamu.
Mm. Begi.
Kabegi kadogo tu kametengenezwa kwa ngozi ya binadamu.
Yeah. Okay.
Kiasi kwamba kenyewe nikikaweka kama kuna mazindiko watu wameweka hapo, yote yananyonywa na kuja naingia hapo.
Mm. Ah, kuna hiyo. Okay.
Kanavuta nani kama sumaku.
Ah, okay. Nanyonya.
Alafu nawashughulikia vizuri.
Aha.
Sasa
Mm. Mhm.
nikakafungua, nikachukua dawa kila kitu.
Yeah.
Nikachukua dawa moja nikampa yule mzee sasa mfazi wangu, nikamwambia sasa alibeba begi.
Alibeba begi. Mhm.
Nikamwambia aende sasa kwenye skrini akaweke alama ya msalaba uliovunjika.
Kwenye screen. Aha.
Kuna msalaba mmoja wa Freemason, msalaba uliovunjika.
Ah, okay.
Yeah. Msalaba ambao umeweka chini alafu huku kunakuwa kurefu alafu kunakuwa chini hapo.
Mhm. Eh. Aha.
Nikamwambia akauchore huo kwa kutumia hizo dawa na kutumia.
Mm. Huko wenyewe wanaangalia hapo kwenye screen.
Yaani wanaangalia vizuri kwenye screen, lakini lengo langu kwamba sasa ile screen ipasuke, yale maji maji yaliyomo humo, mtu tu akimfikia anakuwa kipofu.
Ah, okay. Aha. Yeah.
Pia hata vile vioo tu vya nani vikimgonga mtu, yani aharibikiwe.
Mm. Okay. Mhm.
Kama tu maende.
Yeah.
Ndipo nilipoenda kukutana na miujiza mikubwa ya Mungu.
Okay. Hapo.
Hapo
Mm.
katembea
Mm.
kama hatua mbili ya tatu akashindwa kwenda.
Mm. Yeah.
Kashindwa kabisa, kawa kama vile amezama kwenye tope.
Mhm.
Akageuka akaniambia, mzee, nimeshindwa.
Mm.
Nikamwambia, unasemaje?
Mm.
Hapa cha kushindwa hakuna, songa mbele, vinginevyo na kumaliza wewe.
Mhm. Mhm.
Na mambo ya ushirikina, na maana amri moja ukishaambiwa ni kusonga mbele.
Ni kwenda mbele.
Akajaribu akashindwa.
Yeah.
Nikamwambia, mzee, kama ni kuniua niue tu, nimeshashindwa.
Mm. Okay.
Vinginevyo labda na wewe uje ujaribu.
Mm.
Kidogo kahuruma kakaja.
Mm.
Nikamwambia njoo kuongezee.
Mm. Okay.
Karudi.
Mm.
Ila nafika naandaa kutengeneza dawa nyingine.
Mm.
Kuangalia juu nikaona kama nusu kawingu.
Mm. Mm.
Nikaendelea kukodoa kuangalia, mwishowe
Mm.
kawa majitu mengi tu yanashuka
Mm. Kutoka juu.
kutoka juu
Mhm.
na mavazi meupe kwa mbali huko. Baadaye kusogea,
Mm.
kundi la majamaa yenye mabawa, ukiangalia macho hayakai hapo vizuri,
Mm. Mm.
mabawa kama hawa.
Mm.
Leo lazima tule nyama.
Lazima uwale. Eh.
Sasa nilikuwa na kisu ambacho nilikuwa sijakitumia. Sasa kile nilichopewa kwenye mpambano kule
Yeah.
kina hilizi.
Mm.
Kile kisu ukikisonta kwenye jua kama hili,
Mm.
kama unaenda kwenye mpambano, kinaonyesha jua kwanza, inaonyesha ishara.
Mm.
Jua.
Ya.
Okay.
Kama unaenda kushinda unaona jua limebadilika kuwa jekundu kama damu.
Mm.
Yaani kama vile unavyosikia kwamba kama leo amekamatana si jua na mwezi na nini.
Ah, okay, yana mwezi.
Yaani sasa inakuwa jekundu kama damu.
Mm.
Na maana hapo moja kwa moja wewe unaenda kupokea ushindi.
Unajua.
Mm.
Okay. Mhm.
Sasa wakati huo ishakuwa ka usiku usiku sasa.
Yeah.
Bara mwezi inaonekana.
Mm.
Nikanyosha bara mwezi.
Mm. Mm.
Ikabadilika kuwa damu. Nikasema hawa leo nawamaliza.
Na wala.
Nawamaliza. Nilikuwa na kamkuki nako ambako nilikuwa natumia hata kwenye mambo ya ngoma ngoma tu huko. Kama unaenda kupigana ngoma huko, kama unaenda kushinda, kikachomeka chini, kinainuka kichuguu kabisa.
Eh. Yeah. Mm. Ah.
Yeah.
Mhm.
Ah. Nikakichomeka kile kimkuki kidogo. Ti!
Mm.
Kikainuka kichuguu kirefu kabisa, nikasema leo
Mm.
lazima waipate.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Kumbe kinanidanganya.
Uh-huh.
Na kilikuwa hakijawahi kunidanganya.
Yeah.
Ila siku hiyo kilinidanganya.
Okay.
Sikiliza vizuri.
Yeah.
Basi.
Mm.
Ile namwambia sasa huyu kwamba sasa aende, nimeshampa sasa dawa nyingine sasa.
Yeah.
Nikampa rungu pia ndogo.
Mm.
Kulikuwa na kibuyu kidogo chenye uchawi wa ajabu ambao nilikuwa nautumia kivita sasa.
Okay. Yeah.
Na ambao ilikuwa hicho kwanza, hicho kibuyu chenyewe tu kilikuwa kimewekwa ngozi ya kwenye uchi wa mtu.
Uchi. Okay.
Kimefunikwa uchi wa mtu.
Mm. Okay.
Uchi wa kwenye sehemu za siri za mtu.
Okay. Sawa sawa. Wa kike wa kiume?
Kiume, ngozi ile.
Ngozi ya juu. Lichunwa.
Ya.
Okay.
Na kile kibuyu kilikuwa na shanga nyekundu.
Okay. Mhm.
Toa dawa nikampa hicho kibuyu kwamba ukiona mambo yameenda hivi fanya hivi.
Yeah.
Sasa ile namwamuru kwamba aende.
Yeah.
Kama hatua mbili hivi akashindwa.
Mm.
Ndipo nilipoona
Mm.
kwanza nikasikia sauti pembeni,
Mm. Mm.
Shija,
Mm.
Shija.
Mm.
Siku hiyo ilikuwa ni mara ya 7 kusikia hiyo sauti.
Mm. Mm. Okay.
Sasa leo ilibidi sasa niitike, huyu mtu anayeniitaga kila wakati ni nani?
Okay.
Kaambia naam. We nani?
Mm.
Tena nikaongea na maneno mengine mazito ambayo naogopa hata kuyasema sasa hivi.
Okay. Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Akasema tena kwa sauti kubwa, mimi ni Yesu
Mm. Okay.
ambaye unalitesa kanisa langu.
Mhm.
Kama utaendelea hivi, hakika kufa utakufa.
Mm. Okay.
Sasa kumbuka, nilishaambiwa kule underground wakati napewa hilizi, naambiwa mimi sitakufa.
Yeah. Mm.
Sasa huyu Yesu anayeniambia mimi nitakufa kwanza yeye nani?
Okay.
Hicho kisema ni kwamba ufe kwanza wewe alafu ndipo mimi nife.
Ulimjibu hivyo?
Kabisa.
Uko tayari kwa mapambano?
Yaani Mungu anisamehe.
Eh.
Yeah.
Unatoa na visu unapambana na malaika. Ehe.
Yeah. Nikamwambia aliyekuwa mbele yangu kwamba sasa hata huyo anayejiita Yesu akikusogea kata kisu.
Mm. Mm. Okay.
Na hatujawahi kula nyama ya mtu kama huyo.
Mm. Kipindiko wale watu walishaondoka, walikuwa wanashuka.
Wapo sasa kwenye wako sasa wamezagaa kabisa hapo.
Okay. Eneo lako au eneo la mahubiri?
Eneo la mkutano huko kwangu huko hawapo, ila kwenye eneo la mkutano huko.
Ah. Uh-huh. Mhm.
Wapo.
Yeah.
Ambia sasa hata hao yani atakayejisogeza tu ni kukata tu.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa kile kisu kilikuwa na makali kuwili.
Yeah. Mhm.
Sasa jamaa alienda hizo hatua mbili sasa kashindwa, ndo nikaona tena kiganja kimesimama sasa.
Mm.
Kile kiganja yani kina kovu kabisa kimetobolewa. Kinang'ara kama shaka.
Kimetobolewa.
Ya kimegana, ina maana kama kana kwamba kilishatobolewa na msumari.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kilimkamata huyo.
Kiganja kilikufuata wewe?
Kilimfuata huyo niliyemtuma sasa.
Ehe.
Yeah.
Aha.
Kikamkamata, katupwa huko.
Mm. Mm.
Akalia kwa lugha ya Kisukuma, maye! Mara hii hakurudia tena.
Mara moja. Maye maana yake nini?
Mama yangu.
Eh. Ehe.
Hakurudia tena.
Eh.
Eh.
Okay. Mm.
Akasema sasa
Mm.
hii ni nini?
Yeah.
Nikajipa moyo kwamba huyu bado haja qualified.
Okay.
Kwanza sijampeleka underground.
Hajafika.
Nguvu yake ni ndogo.
Yeah.
Ngoja mimi mwenyewe.
Mm.
Huyu anayejiita Yesu leo atanitambua.
Okay.
Hao wenye mabawa hawa leo lazima wanitambue.
Kula nyama yao leo.
Yeah.
Mhm.
Tena ikiwezekana wengine nitachukua nioe.
Wewe tena.
Eh.
Ah, kweli. Ulikuwa master. Bingwa. Eh. Ehe. Eh.
Kamua sasa ameshatupa vitu sasa hapo, hata hichi kisa ameshakitupa hapo, ametupwa yeye huko.
Yeah.
Kachukua kila kitu hapo.
Mm.
Sasa nikachukua kifungashio.
Yeah.
Kipindi bado hizi mifuko ya Rambo bado ipo.
Ipo eh. Mifuko ya Rambo, marhaba, sijui nini, ikiwa na majina fulani hivi.
Kachukua hapo ya yes, nikachukua michanga mikubwa mikubwa kama vimawe mawe hivi nikaviweka humo.
Eh. Mm. Yeah.
Nikachukua ile dawa ambayo ni mbaya sana,
Mm. Okay.
ambayo kikigusa kama hapa panaoza mpaka kote huko.
Mm. Ah, okay.
Nikasema sasa hii michanga hii naenda kuimwaga kwa kila mtu aliyepo hapa.
Mm.
Kakimuingilia tu hiyo kichwani ni kuoza mwili wote hapo hapo.
Hapo hapo.
Hata hao wenye mabawa, yani ni mimi ni kurusha tu, atakayepatwa ni huyo huyo.
Mm. Okay.
Basi kamaliza kutengeneza, nikabeba, nikachukua kisu, nikachukua lungu, yani nikachukua kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Na nikajifunga mkanda.
Mm.
Nikapaa. Sema sasa nisitaki hapa chini sasa, napaa tupambane hewani huko juu kwa juu.
Mm. Okay.
Nikaruka kweli, nikaenda mpaka katikati ya mkutano kabisa hapo.
Mm. Ukatua chini au?
Amna juu hewani kabisa huko juu, nikaganda hewani hapo.
Au uko juu? Okay. Mhm.
Sasa mahali nilipotulia hapo sasa, ile kwamba sasa nianze sasa kuseti vitu vyangu nishushe.
Mm.
Nikaona majamaa yenye mabawa manne manne yako hayo.
Mm. Manne. Okay.
Yenye mabawa manne manne hapo sasa.
Mm.
Kaangalia nikamwambia, nyinyi kama ni wanaume simsogee.
Okay. Wenyewe wako kwa chini.
Yako juu hewani tu na menyewe.
Eh. Okay.
Kaambia kama nyinyi kama ni wanaume sogeeni tupambane.
Hiyo unaongea moyoni, unatoa sauti.
Ninatoa sauti kabisa, tena sio yani tena kwa kitisho kabisa.
Okay. Umwamba.
Ya huu mwamba kabisa yani sasa nimeshagusa na kwenye hirizi, kwa sababu ilikuwa ameshaniambia jamaa kwamba ukishagusa hapo, ukiona mambo yamekuzidi wewe gusa tu hapo, nitakuja nikusaidie.
Eh. Uligusa?
Niligusa mara nne jamaa hata haji. Nikafikiri kwamba sasa
Kumuita aji. Eh.
nikafikiri kwamba sasa labda
Eh.
labda ameona tu kazi nitaimaliza.
Eh, labda iko ndani ya uwezo wako. Eh.
Basi.
Mhm. Mhm.
Nawaambia hawa majamaa wasogee sasa tupambane. Majamaa hata hayana habari, nikasema labda wameniogopa hawa nao.
Ukiwaona vile kuna vitu wanaendelea kufanya au wametulia tu?
Yaani tu karibu tu kama hapa tu, yani wengine wametulia kama hapa na dirishani tu hapa.
Eh.
Ya. Na wametulia tu na mimi nimetulia hapa, nimeganda na mimi.
Wametulia tu?
Tuko juu juu kwa wote tuko juu.
Eh. Mhm.
Kajiweka sawa sasa, nimeshashika huku kisu, nimeshashika huku rungu. Yaani ile rungu nayo ni kazi tu nikimgonga, yani ni mambo yote ni magumu tu kila kitu.
Mm. Eh. Ehe.
Ya.
Ehe.
Vitu vibaya vile ambavyo yani vya kivita vile ambavyo atakayesogea yani ni kummaliza tu.
Makombora yako makali yote unayo.
Yaani yale ni yale makombora ya mwisho ambayo hakuna zaidi ya hiyo ambayo.
Eh. Mhm. Yeah.
Basi sikia.
Mm.
Nikasema sasa hapa naanza kunani sasa, nikachukua ile rambo ile yale madawa mabaya makali ile.
Yeah. Yeah.
Sasa nianze kushusha kumwaga sasa, niwamwagie na hawa hapa.
Okay.
Yaani ile nashika tu vizuri hivi.
Mm.
Nikajikuta nimeshakamatwa, miguu yote imekamatwa, mikono imekamatwa, sikuelewa, nikarushwa.
Mm. Mm.
Chini. Mbali kama hapa na kwenye uwanja huko.
Kule.
Yeah.
Aha.
Huu ulemavu unaoona huu ukatokea hapo.
Ah.
Kiuno nyanga nyanga.
Okay.
Hii mikono nyanga nyanga, miguu nyanga nyanga. Lakini nikiwa huko sasa hiyo ya mara ya pili sikujua ni nini kimenirusha, nikajikuta nimeshanyanyuliwa tena kama nimekatwa mtama, nikarushwa tena juu mbali kabisa. Tena nikaachiwa tena, nikaja nikajipigiza tena pwa Sasa leo hii humu mpaka tredi badala ya kwenda huu mguu karudi nyuma hivi.
chini. Kuna magoti humu.
Hapa pote hapa pakateleza pakaenda hivi.
Ah. Pakarudi nyuma.
Hii mikono hii yote ikarudi huko.
Ikarudi nyuma.
Yeah.
Okay.
Mpaka leo ishara ikataa kukomaa, ishara ya ajabu ajabu.
Okay.
Ulemavu wangu ulikuwa unauliza sasa ukatokea hapo.
Ah, okay.
Sasa nini kilinifanya niachane na mambo hayo sasa? Hapo. Kumbuka jamani nimeshamuita.
Eh.
Hakuja.
Hajaja.
Sasa nikiwa huko jamaa anatokeza sasa. Naambia mwanangu jipe moyo utashinda.
Ah, uko chini hapo.
Niko chini hapa na nimeshaumia kila kitu siwezi.
Eh.
Jamaa sasa anatokea sasa. Mzee wa kasi Lucifer.
Yeah.
Anakuja sasa. Kaanza kunishikashika, mara nivute kiuno, nivute miguu, ninyoshe nyoshe mikono nini.
Anakubembeleza bembeleza.
Yaani hamna kitu, jaribu kunisimamisha na dondoka tu chini. Baadaye ananiambia jamaa kwamba unajua wenzako kule Nairobi 44,000 wamekwisha kufa.
Wamekufa.
Wale 300 wale magwiji Freemason wale Illuminati wale nani mafia wamekufa.
Okay.
Nilipopiga hesabu ya waliokufa kwenye mikutano ya Wasabato, nikituma huku tuma huku nenda kule nenda kule, ikafikia 8,888,333.
Okay.
833.
Walikufa.
Wote walikufa.
Okay.
Kasema hapa hapana.
Aha.
Hapo ni moyoni, maana wewe jamaa tena ukimwambia umemwashi hapo sana na nakumaliza.
Anakumaliza na yeye.
Eh.
Okay.
Kasema kumbe haya masabato kajamaa. Sasa kajamaa naanza kukumbuka kajamaa kalikuwa ananihubiria akaniambia kwa Yesu kuna nguvu, kuna uwezo, kwa Yesu ni kuzuri.
Yeah. Aha.
Sasa hapo
Yeah.
kasema hii jamaa alipomaliza kuniambia hapo akatoweka, kaniacha hapo.
Akaondoka.
Akaondoka.
Akaondoka na wewe labda kwenda kukutibia.
Hamuna jamani, ambia mwanangu jipe moyo utashinda, sijui nini, nitakuongezea vyeo tena ukiendelea kutii masharti yangu. Nitakuongezea vyeo zaidi ya hapo.
Okay.
Sasa hapo sijiwezi hata kutoka hapo. Sema sasa hivi huyu ni Mungu kweli? Huyu Mungu wa Wasabato huyu ndiye Mungu.
Okay.
Nilikuwa sijui kuomba. Siku hiyo nilijifunza siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Nilianza kukiri na kufanya toba siku hiyo hiyo.
Okay.
Nilichokiomba. Nikasema Yesu wa Wasabato. Naomba uwe Yesu wangu kuanzia leo.
Okay.
Ninaomba mambo mawili tu. Jambo la kwanza naomba nisife.
Okay.
Nihurumie nisife.
Okay.
Jambo la pili, niwekee maneno yako yote kichwani mwangu. Niwafundishe wengine.
Okay.
Nitawaambia hata ubaya wa mambo haya. Kwamba kumbe huku ni kubaya na kwako ni kwema.
Okay.
Nisaidie. Hicho ndicho nilichokiomba.
Mambo mawili.
Mambo mawili.
Okay.
Nisifwe hapo, lakini pia aweke maneno yake kwenye kichwa changu.
Sawa sawa.
Niwafundishe wengine. Kuanzia leo mimi ni Msabato.
Okay. Siku hiyo.
Siku hiyo.
Hapo umelala chini.
Hapo niko chini, kasikia kama ulikuwa ubaridi ubaridi kwenye mwili, kama nywele zinasisimuka.
Mm. Mm. Ila unaongea hakuna ishara ya wale watu kuwepo hapo.
Watu gani?
Wale juu, wale malaika wale.
Hamuna kabisa.
Mm.
Hamuna kabisa, niko peke yangu hapo.
Okay.
Si huyu jamaa ameshatoka, ameshakimbia huyu.
Amekuacha.
Jamaa
Mungu.
ameshachomoka.
Mungu Lucifer.
Amesepa.
Eh. Ehe.
Basi.
Mm.
Sasa nifanyeje?
Yeah.
Kwanza nitokeje hapo?
Mhm.
Kwanza sionekani.
Mhm.
Nitatokaje?
Hauonekani.
Hakuna mtu, hata kama ningekuja mtu hapo hanioni.
Ah, kuona. Okay. Sababu ulivyokuwa umejiweka vile. Okay. Mm.
Huku nimeshafanya toba.
Mm.
Sasa basi Mungu atanisaidia.
Okay.
Nikaamua kuingia kwenye uchawi huo huo tena.
Mm.
Kuruka kutoka hapo kwenda nyumbani.
Yeah. Okay.
Sasa sifuati tena mizigo yangu huko.
Eh. Umeiacha.
Nimeshaogopa sasa kwamba naweza nikamalizwa kabisa huko.
Eh. Eh. Mhm.
Nikachomoka kwenda nyumbani.
Yeah.
Kufika hapo nikaenda nikajiegesha tu kwenye mkuta hivi.
Mm.
Nikajitoa sasa kwenye nani. Kaonekana sasa.
Kuonekana. Aha.
Ndo mke wangu kuja hapa ananiambia umekuwaje? Nikamwambia nimepata ajali sana huko, mbaya sana.
Mm.
Ah, pole. Na hapa nani amekuleta? Watu tu wa Samaria wamenileta.
Okay. Okay.
Bibi sasa katoka huko akaja na vidawadawa vyake, sasa nisaidie saidie hapo kukanda kanda nini wapi?
Mm. Mm.
Kuna kitu.
Mhm.
Nipo kutuma majini yafuate mizigo hayaku mpaka mkutano ulipoisha wakasambaa, ndipo yalipofuata kuleta mizigo.
Ah, mkutano ulipoisha. Okay.
Na mimi alipomaliza kuleta mizigo tu hapo yakachomoka, yakachomoa mbio.
Akaondoka.
Ah.
Mm.
Haya, usiku huo napigiwa simu.
Mm. Mm.
Sasa kwanza kabla ya kupiga simu nikamlimoti yule jamaa aonekane naye kule.
Mm. Jamaa yupi?
Yule ambaye nilikuwa nimemtuma, yule mfasi wangu yule.
Ah, okay.
Naye akaonekana.
Mm.
Nikatuma watu mabodaboda wampeleke kwake. Madaladala, hapakuwa na bodaboda kipindi hicho, ilikuwa na daladala za baskeli.
Pikipiki. Baskeli.
Baskeli kabisa.
Eh.
Wakamchukua, wakampeleka mpaka kwake.
Mm. Okay.
Wakamfikisha, wakamweka.
Mm.
Wakaondoka.
Okay.
Jamaa akakata roho.
Alifariki.
Alifariki.
Okay.
Sasa nikiwa nimetulia nyumbani usiku, sasa napigiwa simu.
Mm.
Naambiwa huko mfasi wako ni amefariki.
Yeah.
Natakiwa kwenda. Nani aende huko?
Okay.
Nikienda kukutana yale majamaa.
Eh, eh. Uoga. Ehe.
Zikung'aa huko.
Eh, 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 eh.
Sikuenda. Basi nilikaa, kanipeleka ndani sasa, wakaenda kanilaza.
Mm. Yeah.
Kesho yake sasa nimepanga kwenda kujisalimisha kwa Wasabato.
Kesho yake. Okay.
Kumbuka siwezi, ni wakubeba.
Yeah. Mm.
Ndipo sasa kulikuwa na wapangaji hapo.
Mm.
Kesho saa 8 wakanipeleka.
Yeah.
Kumbe nimewahi hata hawajafika hata muda, walianza saa 10.
Umeenda mapema zaidi. Ehe. Ehe.
Walienda wakanikalisha hapo kwenye mti hivi na matawi matawi, nikaegemea.
Eh. Mm.
Kaa wewe mpaka nikachoka.
Yeah.
Baadaye sasa kajamaa mpaka alikuwa anatoa wito wito hapo sasa, mpaka nilikuwa nasema na kenyewe mpaka nikaangamize hapo Kalikuwepo kajamaa hapo kengine tena.
Kale kajamaa kale eh. Ah, kingine eh.
Kapo hapo na kale kajamaa kalikuwa kwa kuniletea habari na kenyewe kapo.
Okay.
Anakuja sasa, nikafikiri sasa labda ndo wachungaji.
Mm.
Kaambia mchungaji,
Mm.
samahani sana.
Mm.
Kwa sasa nauliza sasa hivi mtu akiwa mchawi sasa nataka kujiunga na kanisa lenu, mkamsaidiaje?
Mm. Mm.
Anaweza akasamehewa dhambi au?
Mm.
Hapo nauliza maswali sasa, hawajui kwamba mimi akanieleza watu wa Mungu vizuri tu, mtu akishakiri anasamehewa dhambi, hakuna shida.
Yeah. Yeah, yeah.
Ila anatakiwa alete vitu vyake viangamizwe, aendelee kumtumikia Mungu.
Yeah. Mm.
Na kama mtu ameshaua watu wa Mungu kabisa na amewachezea kabisa, saa zingine hata sasa amevunjika vunjika, atafanyaje?
Mm. Yeah. Mm.
Mungu anaweza kumponya.
Yeah.
Mambo mengi niliuliza uliza hapo.
Mm.
Nikasema jamani, mnaponiona mimi hivi, jana nilikuja kuwaroga hapa.
Okay.
Siwezi hata kutembea sasa hivi, nimevunjikia hapa.
Okay.
Sasa watu simeshakuwa wengine wanacheka, wananiangalia kaka jamaa amekoma leo.
Eh. Wengine walikuwa wakujua.
Wananifahamu. Mwacheni akome.
Yeah.
Lakini wakawepo wenye kunihurumia.
Yeah.
Baadaye wakaleta kiti, wakaja akanibeba hapo, wakaenda akanikalisha kwenye kiti sasa cha kuegama hivi.
Yeah.
Kakaa na watu wawili tena hapo wakanitegemeza.
Mm.
Mkutano ukaanza sasa, wapo wanakuwa wananisaidia saidia. Ulipokuja mahubiri yanaenda kuisha mwisho, nilitamani kwenda mbele nijitoe.
Mm. Mm.
Lakini uwezo kutembea sina.
Okay.
Walinibeba wakanipeleka mbele, wakaniweka kwenye kiti.
Mm.
Nikatoa na ushuhuda kidogo.
Okay.
Washiriki wengi wenye huruma walinihurumia.
Mm.
Kanisa liliamua kutoa mfuko wa fedha na sikurudi nyumbani siku hiyo.
Mm. Yeah.
Kenda nikalala kwa mzee wa kanisa. Kesho yake wakanipeleka Kahama wilayani kwenye matibabu.
Mm.
Ndipo nilipoenda kutibiwa.
Mm.
Nilipopona ndipo kurudi kwenye kuja kubatizwa.
Okay.
Na kwenye ubatizo wangu ndipo nilipotapika hilizi 5 na ile ya ubavuni pakapasuka.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Habari ndiyo hiyo.
Okay.
Huo ndio ukawa mwisho wa ushirikina wangu.
Mm. Ukawa umeuachia hapo.
Nikawa nimeamua kuachia hapo na kumpokea Yesu Kristo na kuanza kumtumikia Yesu Kristo.
Okay.
Na hata leo naendelea kuwavuta wengine, kuwaelekeza kwa Yesu niliyemwamini,
Sawa. Mm. Mm.
na kwamba mahali katika njia za uovu na uwizi pamoja na uchawi havina usalama, ni hatari tupu.
Na watu natakiwa Mm.
Maana nimekaa huko, nimedumu huko miaka 28 nikiwa huko, nikitumika huko.
Okay. Miaka 28. Okay.
Yeah.
Ilikuwa rahisi kuacha?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kuacha.
Vita ilishia hapo?
Vita haikuishia hapo, niliendelea kusumbuliwa.
Mm.
Tutaendelea kuzungumza, tupumzike kidogo.
Okay.